Mchambuzi Jemedari Saidi ni miongoni mwa watu ambao wametia neno kuhusiana na namna ambavyo Yanga walicheza hapo jana katika mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao ulikamilika kwa Yanga kupoteza mchezo huo kwa jumla ya magoli 2-1. Jemedari Saidi pamoja na kusifu upigaji mzuri wa free kick wa Never Tigere na namna ambavyo Lenikiso ametumia nafasi ya Djigui Diarra kufanya makosa, lakini bado anasema Djigui Diarra ameichomesha Yanga.
Credit ya kwanza kwangu mimi ni mfungaji, ni mpigaji wa free kick.
Mpigaji.
Na msimu uliopita alipiga free kick ambayo ilikuwa goli. Ya jana imesababisha goli. Kwa hiyo jamaa anajua kupiga free kick, anaweka uzito mkubwa nyuma mpira na mpira unaweza kwenda vizuri. Goalkeeper amechomesha jana. Kwa sababu yes, amechomesha. Amechomesha. Niko sana kila moja kwa moja.
Ni katika goli la kwanza tu ama la pili?
Goli la kwanza, goli la kwanza. Mimi niko kwenye goli la kwanza.
Okay.
Lile la pili asingefanya chochote.
No, nazungumzia hiyo kuchomesha.
Kuchomesha, yes, ni kufungisha.
No, hujanielewa.
Amewauza.
Yaani katika kuchomesha ndo nazungumza ni mabao yote
Kwa sababu mistake,
Goli la kwanza.
mawili au bao moja tu la kwanza.
Lugha gani unaweza kuiona nzuri hapo, ya kuchomesha au ya kukosa?
kwa sababu alichomaanisha Jemedari ni
Zote sawa.
Zote sawa.
kwamba kwa mfano kama Djigui Diarra hajafanya mistake, mechi inaisha 1-1 ile. Kuna point moja ipatikana.
Tuendelee kwenye kuchomesha mzee wangu.
Yes, amechomesha kwa sababu unajua ukimwangalia mimi nadhani
Au labda Jemedari alitaka useme ameigharimu Yanga. Tumia neno ameigharimu.
Amechomesha Jefu, tusikokote mpira hapa. Anakwenda zisiwe nyingi. Amechomesha ehe.
Twende.
Kwa mimi nadhani kwa maoni yangu nadhani labda alikuwa na mawazo labda kutaka kudaka ule mpira, lakini alipogundua kwamba siwezi kudaka. Maana yake unaweza unajua kwa uzuia hivi alafu kadondoka bado kwa okota. Unaona mpira uko juu, siwezi kudaka. Hebu niutoe. Unajua kuna wakati goalkeeper anaweza katoa hivi alafu ukaenda nje huko. So ngoja niupige kwa hivi.
Wamechomesha wachezaji wote.
Lakini mpira una nguvu kubwa. Sawa. Maestro alitoa option ya labda ku box. Ukiubox unarudi na inategemea box kivipi. Unaweza kwa box pale ukienda kwa wakurusha. Unaweza kwa box ukaenda ndani kule kuvuka mstari wa katikati.
Mbali lakini.
Inategemea wewe tu timing yako ya kubox inakuwaje. Unaona hizo punching, kwa sababu unajua kuna kupunch, kuna kuperi, kuna ku catch. Kwa vitu vyote la fuata kufanya maamuzi mawili kwa wakati mmoja. Kwa hivyo dondoka hapa mpira, yeye akadondoka chini, watu wamefunga. Kwa hiyo ni goli lake la moja kwa moja, ingawa alipaswa kupata msaada kutoka kwa mabeki baada ya kuupunch.
Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV.